Naam, bwana, mambo vipi? Na karibu sana ELLY TECH. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, karibu sana. Hii ni channel tunaangazia mada zote na makala zote za sayansi na teknolojia kwa lugha ya Kiswahili. Bila kupoteza wakati wetu, twende moja kwa moja kwenye video yetu ya leo ambapo nimekuandalia listi ya simu kuu tatu unaweza kuzipata kwa bei chini ya 200,000, angali pindi zinatoka. Simu hizi ndizo zilizokuwa zenye ubora wa juu kabisa na usingezipata kwa bei chini ya 500,000. Nafasi ya tatu inashikiliwa na simu kutoka kampuni ya Apple. Hapa tunakutana na simu toleo la iPhone 7 Play. Yes, simu hii ina sifa kuu zifuatazo. Kwanza kabisa, ina kamera bora yenye megapixel 12 inayokuwezesha kuchukua picha angavu zaidi na kurekodi video yenye ubora wa juu kabisa mpaka kufikia ubora wa 4K. Pili, simu hii ina storage ya GB 32 pamoja na RAM ya 2 GB. Yes, RAM ya 2 GB sio ndogo kwa simu za iPhone. Kama unajiuliza kwa nini, tafadhali pitia video yetu ya nyuma au nitakuwekea mwisho wa video hii. Sifa ya tatu ya simu hii ambayo imefanya kushika nafasi ya tatu na sio nafasi ya pili ni betri. Simu hii kwa bahati mbaya ina betri ndogo kidogo, ina betri yenye milliampere hours 1960 pekee. Yes, betri ndogo kiasi. Lakini simu hii unaweza kuipata kwa bei ya shilingi 170,000 pekee. Nafasi ya pili. Nafasi ya pili inashikiliwa na simu toleo la Samsung Galaxy S6 Edge Plus. Yes, simu hii ina sifa kuu zifuatazo. Kwanza kabisa, ina betri kubwa ya milliampere hours 3000. Pili, ina storage ya GB 64 pamoja na RAM ya 4 GB. Na sifa ya tatu ni kamera. Ina kamera yenye megapixel 16 inakuwezesha kuchukua picha angavu zaidi na kurekodi video ya ubora wa juu kabisa mpaka kufikia ubora wa 4K. Simu hii unaweza kuipata kwa bei ya shilingi 160,000 mpaka 150,000 pekee. Nafasi ya kwanza. Nafasi ya kwanza inashikiliwa na simu aina ya, lakini kabla tujatazama nafasi ya kwanza, nikukaribishe tena kusubscribe channel yetu kama bado hujasubscribe. Pia unaweza kwa like video hii kama umependa au ukashare na marafiki zako ili nao waweze kupata video hii. Simu ya kwanza inashikiliwa na simu toleo la Samsung Galaxy S8 Plus. Yes, simu hii ina sifa kuu zifuatazo. Kwanza kabisa ni betri yake. Ina betri kubwa kabisa yenye uwezo wa milliampere hours 3500. Pili, ina kamera kubwa yenye megapixel 12 inayochukua picha angavu zaidi na kurekodi video yenye ubora wa juu kabisa, yani ubora wa 4K. Sifa ya tatu, simu hii ina storage kubwa ya GB 128 pamoja na RAM ya 6 GB. Yes, na sifa nyingine ya simu hii ina feature inayoitwa Samsung DeX. Nadhani watumiaji wengi wa Samsung wanafahamu feature hii. Feature hii itakuwezesha kutumia simu yako kama kompyuta pindi utakapokuwa umeiconnect kwenye kompyuta. Na simu hii unaweza kupata kwa bei ya shilingi 190,000 pekee. Asante kwa kutazama video zetu. Kwa heri kwa sasa.